Wazee wangu duniani kote, tumerudi tena hapa kupeana taarifa ya kile ambacho kinaendelea kwenye maeneo mbalimbali ya kimigogoro, na sasa tuko Mashariki ya Kati ambapo mgogoro kati ya Iran pamoja na Israel umeendelea kuchukua kasi siku hadi siku, na tukiwa tumeanza mwezi wa 11 mapema kabisa tarehe 1, Iran imetangaza kuishambulia Israel ndani ya saa chache zijazo au siku chache zijazo. Maafisa wa Teheran wameapa kujibu kijeshi mashambulizi ambayo Jerusalem Magharibi iliyafanya Jumamosi iliyopita dhidi ya Irani. Vyombo vya Iran vimeripoti kwamba Teheran inapanga kulipiza kisasi kwa mashambulizi ya Israel yaliyofanywa wiki iliyopita dhidi ya Iran kabla ya uchaguzi wa rais wa Marekani unaotarajiwa kufanyika Novemba 5, 2024. Katika mzozo unaozidi kuongezeka Mashariki ya Kati, Israel ilitekeleza mashambulizi kadhaa dhidi ya Iran Jumamosi iliyopita. Shambulizi hilo lilifanywa kujibu mlipuko mkubwa wa makombora uliofuatiliwa na Irani kuelekea taifa hilo la Kiyahudi mapema mwezi Oktoba tarehe mosi kama kisasi kwa mauaji ya makamanda wa Hezbollah pamoja na Irani. Kwenye mfululizo wa vurugu zinazoendelea, mataifa hayo mawili yamebadilishana mashambulizi ya moja kwa moja mara kadhaa mwaka huu. Vyombo mbalimbali vya habari vikiwemo vyombo vya habari vya kule Marekani vimesema kwamba jibu la Iran linaweza kuwa ni moja kati ya majibu hatari yanayoweza kufanyika mapema mwezi huu. Moja kati ya vyombo vya habari vya kule nchini Marekani ilisema jibu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa uchokozi wa utawala wa Kizayuni wa Israel litakuwa la dhahiri na chungu, ikimnukuu chanzo cha ngazi za juu kinachofahamu mazungumzo ya Irani. Mtandao huo wa habari pia haujafafanua nchi ambayo chanzo hicho kimeutoa. Lakini kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hawajatoa muda maalum watu wa Iran kwamba watafanya mashambulizi lini, lakini inaweza kufanyika kabla ya siku ya uchaguzi wa Marekani uliopangwa kufanyika Novemba. Viongozi watatu wa ngazi za juu wa Irani pia wametoa ahadi ya kulipiza kisasi kwa shambulizi la hivi karibuni la Israel katika kauli zao za siku ya Alhamisi, ingawa hakuna aliyetoa muda maalum kwamba watafanya shambulizi lini. Kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC la Iran Hussein Salami ameahidi jibu lisiloweza kufikirika kwa shambulizi hilo katika hotuba ambayo ilifanyika wiki hii. Naibu kamanda wa IRGC Ali Fadavi amesema kwamba jibu la Irani haliwezi kuepukika. Kwa zaidi ya miaka 40 hatujawahi kuacha kushambulia au shambulizi lolote bila jibu, alizungumza na vyombo vya habari. Mohammadi Golpayegan, mshauri mwandamizi wa kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, yeye alisema kwamba Irani itatoa jibu kali na la kuleta majuto kwa mashambulizi yaliyofanywa na Israel. Vyanzo viwili vya Israel vimezungumza na vyanzo vingine vya habari kwamba ujasusi unaonyesha Irani inapanga shambulizi katika siku zijazo, huenda hata kabla ya uchaguzi wa Marekani. Hata hivyo, bado vyanzo vingine vya habari vinaripoti kwamba mashambulizi yanaweza kufanyika baada ya uchaguzi ili kuepuka kuongeza nafasi za rais wa zamani Donald Trump kurejea madarakani. Ayatollah Ali Khamenei ameagiza maandalizi ya shambulizi la kulipiza kisasi baada ya kutathmini uharibifu uliosababishwa na Israel, na wakasema ulikuwa ni uharibifu wa dharau ambao ulipelekea watu wengi kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Kwa hiyo kamwe hawatakiwi kuupuuza. Mvutano kati ya Israel pamoja na Iran umeongezeka tangu Jerusalem Magharibi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi katika ukanda wa Gaza kujibu shambulizi la kushtukiza la Hamas dhidi ya taifa la Israel mwezi Oktoba mwaka uliopita. Operesheni ya baadaye ya Israel katika eneo hilo imeua zaidi ya Wapalestina 43,000 kulingana na maafisa wa eneo hilo. Mtazamaji wa Yuhoma Media Crew, kama ulikuwa unafuatilia taarifa kwa ukaribu mapema wiki hii, Brigadier General Aziz Nasirzadeh alisema na vyombo vya habari kwamba Irani inaweza kuzindua operesheni kadhaa za kulipiza kisasi kama operesheni Ahadi ya Kweli ambayo ilifanyika mwezi uliopita tarehe mosi. Katika maelezo yake, Nasirzadeh yeye amekanusha uvumi kwamba Israel imefanikiwa kuingia katika anga ya Iran na akapinga ripoti zinazodai kwamba tovuti ya kijeshi katika mji wa Shahrudi kaskazini mwa Irani uliharibiwa na makombora ya Israel ambayo yalirushwa kutoka katika eneo la jirani. Nasirzadeh aliongeza kwamba adui alijaribu kuharibu mfumo wetu wa kushambulia na kujihami, lakini hakufanikiwa sana kwa sababu tulikuwa tumeanza kujihami mapema. Kwa mujibu wa mbunge wa Iran, anasema kwamba Iran itajibu shambulizi la Israel na nanukuu, wakati wowote anga ya nchi yetu inavamiwa, Iran ina haki ya kujibu uvamizi huo kwa vitendo vya uchokozi. Hata kama utawala wa Kizayuni utarusha mshale kuelekea nchi yetu, Irani haitaacha kulipiza.
Afisa mwingine mwandamizi wa jeshi la Iran, makamu wa uratibu wa jeshi la Jamhuri ya Kiislamu Admiral Habibollah Sayari, amesisitiza umuhimu wa Irani kudumisha nguvu ya kudhibiti maadui. Sayari alikumbusha agizo la awali la kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu akisema Irani inahitaji kuimarishwa katika nyanja zote ili asije adui yeyote wa kigeni akathubutu kupanga njama dhidi ya taifa hilo la Irani. Serikali ya Marekani haijapuuza kauli hizi kali za makamanda wa Irani. Siku ya Jumanne, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder alisema tunapaswa kuwa tayari kwa uwezekano wowote ikiwa Irani itachukua hatua yoyote dhidi ya Israel. Tumejitolea kuilinda Israel kufa kupona. Tangu Oktoba 20 na 23, Mashariki ya Kati imekuwa ikikumbwa na wimbi la mashambulizi ya Israel, mashambulizi ambayo yameharibu Gaza na kufanya mamilioni ya watu kuwa wakimbizi nchini Lebanon, pamoja na kusababisha zaidi ya vifo vya raia 46,000 wasiokuwa na hatia. Kwa kuongezea mvutano, siku ya Jumamosi tuliona alfajiri ndege za kivita za Israel zilipita katika anga ya Iraq na kurusha makombora ya masafa marefu kwenye vituo vya kijeshi vya Irani na kusababisha uharibifu mdogo, na baadhi ya mifumo ya rada Irani yenyewe imerejesha mifumo hiyo kwa ufanisi kamili, lakini shambulizi hilo limesababisha kifo cha wanajeshi wanne pamoja na raia wengine. Shambulizi la Israel dhidi ya Iran lilifanyika siku 25 baada ya Irani kurusha mfululizo wa makombora kuelekea kwenye vituo vya kijeshi katika ardhi ambayo inakaliwa na Iran, ambapo operesheni hiyo ilipewa jina la Ahadi ya Kweli ya Pili. Ilikuwa ni jibu kwa kuuawa kwa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh mnamo Julai na kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah mnamo Septemba, pamoja na kamanda ngazi ya juu wa IRGC pia alipoteza maisha pamoja na Nasrallah. Iran ilishambulia Israel moja kwa moja kwa mara ya kwanza mnamo April baada ya utawala huo kushambulia ubalozi wake huko mjini Damascus nchini Lebanon. Mtazamaji wa Yuhoma Media Clue, hakujatolewa maelezo mengi kuhusu jinsi Iran ilivyoweza kukabiliana na shambulizi la Jumamosi la Israel, lakini waziri wa ulinzi wa Iran alisema kwamba Tehran ilikuwa imejiandaa kikamilifu kwa shambulizi hilo. Kwa mujibu wa afisa wa zamani wa M16 Alistair Clark, mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran ilikuwa na ufanisi zaidi kuliko ilivyokuwa imetarajiwa, hali ambayo imeendelea kuwa kitendawili kwa wengi kutoka katika nchi za Kimagharibi. Kwa ujumla, hofu ya nchi za Magharibi kuhusu matamko ya Iran inatokana na wasiwasi wa kiusalama na athari zinazoweza kutokea kimataifa kutokana na mvutano huo. Mataifa ya Magharibi yanaona Iran kama tishio kwa usalama wa Mashariki ya Kati, hasa kwa vile inavyoweza kusababisha vita vya moja kwa moja dhidi ya Israel au kuhamisha makundi yenye misimamo yakahamasishwa kama vile Hezbollah pamoja na Hamas waweze kupambana na hizo nchi ambazo zinafungamana na Marekani. Pia maendeleo ya kijeshi na teknolojia ya nyuklia pale Iran yanaibua mashaka juu ya uwezekano wa mashindano ya silaha katika ukanda huo, lakini pia Iran ikiwa ni mshirika wake Urusi wameonekana kama changamoto kwa ushawishi wa Magharibi katika Mashariki ya Kati, ikilenga kuleta mabadiliko ya siasa za kikanda zinazoweza kudhoofisha mamlaka ya Magharibi. Hofu hizi zimeendelea kuongezeka kutokana na uwezekano wa kuathiri ugavi wa nishati duniani, kwa sababu mgogoro wote wa kijeshi katika eneo hilo unaweza kuvuruga biashara ya mafuta pamoja na gesi ulimwenguni. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yanaendelea huko Iran, na mnakumbuka kauli ambayo ilitolewaga na Ayatollah Khamenei. Yeye alizungumza kinaga ubaga, kaposti kwenye ukurasa wa X zamani Twitter, na alizungumza maneno haya akasema, kile ambacho kimefanywa na Israel hawatakaa wakijutie, na sisi kama Iran tutahakikisha tunalipiza kisasi ambacho hawajawahi kufikiria, na ikibidi tutatumia mpaka silaha za nyuklia. Sio maneno yangu Alex Guido Mvinge, I'm innocent man. Ninazungumza kile ambacho kiliwahi kuzungumzwa na Ayatollah Khamenei mara baada ya mashambulizi yale ya Israel. Hii ni Yuhoma Media Clue.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.